Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 67 24 64, 0658 67 24 64. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Sasa tunawafahamisha ndugu zanguni, mambo ya nyota si mambo ya mchezo. Mambo ya nyota ndiyo ulimwengu, na tushakuonesheni namna gani viongozi wote wanakuja kwa utabiri wa kinyota. Kisha kuonesheni Saidina Isa alayhi salam, na Mungu anasema katika Qur'ani kuapa kwa nyota, wanajmi wanajmi, hakika naapa, hakika naapa kwa nyota, idha hawa, inapokwenda huku au huku. Anaambia watu, ma dhalla sahibukum wa magha, hajapotea Mtume Muhammad wala hajaenda kinyume. Wama yantiqu anil hawa, akizungumzia kuhusu nyota hazungumzi kimchezo. In hiya illa wahyu yuha, hiyo ni mambo anasomeshwa, ya kinyota hayo ili watu wapate kuendelea duniani kinyota. Na kuona nyota sio kuiona tu kama mwezi mwandama na la, waelewe na wazitumie. Sasa tazameni watu wa Uingereza na watu wa kiulimwengu namna wanavyotumia bunge, namna inavyotumia, sio bunge, dunia inavyotumia nguvu za kimawe, nguvu za udongo, pamoja na nyota ili kuiendesha dunia hii. Mfano hata juzi mmesikia namna gani mawe volcano inaleta dhara, hayo ndio mawe hayo, namna gani milima inavyokuwa vigingi vya nchi yetu, namna gani mawe tunapojengea nyumba, tunaishi humo na mawe yanatuponya. Leo tunakuonesheni mambo haya huwaje na hufanyikaje, sababu mawe yana nguvu maalum zinazotoka na zinazofanya miili yetu itibike, zinafanya dunia iende kinguvu za mawe. Naona hizo kompyuta hizo kompyuta zina mawe ndani, zingine zina rubi, zingine zina almasi. Na hizo saa zinakwenda, kuna vijiwe maalum, mawe nguvu zake zina vibrate na zinaendesha saa, zinaendesha kila kitu, na mawe hayo, mionzi ya mawe ina nguvu ya kusaidia mambo kwenda katika nchi. Mawe. Tazameni mtu huyo ana mawe, na huyu mama naye anatuonesha namna gani nguvu za mawe ukiyapanga kuyazungusha mwilini inaweza kukusaidia na kukupa nini, na si mchezo. Na kufahamisheni hata makamera haya yanaelekea ndani ndani, mna mawe, ingine na vijiwe, ingine na vifupa, vina kazi maalum ya kutoa mianga. Kama huyo ni nguvu za almasi za kimawe ambazo mtu ukitumia, yani nguvu ukiwa na jiwe fulani, ugonjwa fulani, zamani mawe namna gani haya yana vibrate, inatoa mwanga, inatoa nguvu ambazo kwamba wewe huzijui mwenyewe, lakini inafanya kazi katika vyombo vyetu, katika bunduki, katika atomic bomb na kadhalika, hata katika mabomu nuclear, nuclear zinataka mawe vile vile, ambapo watu wanunua mawe. Zama mawe yanavyozunguka, kila moja ina nguvu yake ya kazi yake maalum ya kutibu magonjwa au ya kueneza habari ya mambo mawe ya habari. Huyo msichana amelala na ugonjwa fulani maalum, hana haja ya kufanya dawa yote, amechukua mawe maalum kwa kazi hiyo, yanaweka juu ya mwili wake na mawe yanamtibia. Mawe yanatibia, kuna power maalum, vibration zile zinatoka ili Kumfanya mtu apate anachotaka au anusurike kwa mambo anayotaka. Haya, mawe hayo, mawe ni kitu ambacho ndani kina nguvu maalum kama ya sumaku inavyoendesha nini. Na ukiyavaa sasa kama hayo ndio umevaa, kwanza unatakiwa kivaa kama ushanga au jiwe lolote la rubi au nini au almasi, usilivae kwa juu ya nguo, lihusishe na mwili wako. Hata kama ndio unalala usiku, basi kwa jiwe liweke kwenye mwili wako, utaona namna gani linavyokusaidia na kinga, hata adui hawezi kuja. Kenda mbele utaona huyu mwanamke alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo, mambo mengi, lakini mawe yanaondoa, yamewekwa pale, mawe yenye kazi hiyo yamewekwa na yanaondoa matatizo hayo kwa huyu mama. Dunia nzima inatumia mawe, tunatumia mawe kwenye nyumba, na mawe yanatoa habari, na yanakupa habari, na habari zote nyingi tunazozipata kama hivi lazima kutumia mawe ili kupata habari za aina yake. Sasa tukupeni mfano wa hili ni bunge la Uingereza. Kuna mbunge mmoja anaitwa nani yule mbunge? Anaitwa mbunge David Tredinnick wa jimbo la Lancashire. Mwaka huu tarehe 15 Januari 2010 alipeleka maombi ya kudai bunge la Uingereza milioni 2 kwa vile yeye mbunge na ametumia nini nyota zetu, ametumia nyota ili kulisaidia bunge, yani kumsaidia yeye ashinde. Yeye asema kwamba ameshinda kinyota, ameshinda kwa sababu ana kompyuta, kwa sababu ana software, sio ana vitu anavyotumia mle ndani ambavyo vyote vinatumia nyota. Kwa hivyo vyote vinatumia mawe. Kwa hivyo akadai alipwe malipo na bunge la Uingereza, na mpaka sasa kesi hiyo iko kwamba unajimu ukubalike katika bunge la Uingereza, na kwamba yeye anafundisha watu mambo ya nyota, licha ya kufundisha ile nafsi ya kwamba ana masoftware yake na makompyuta bungeni, ana ofisini kwake, anataka lazima serikali imlipe. Watu wameendelea hadi hali hiyo kwamba walipo sasa, kwa sababu vitu vingi ambavyo viko ndani ya bunge ni vitu ambavyo kwamba vinatumia nyota na mionzi ya kinyota.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message. Andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri, alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Sasa tumuone Hassan Yahya Hussein akitueleza jinsi ya kujitibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia mawe.